Sawa baba, Mungu atakusaidia, utatoka. Usilie mwanangu, usilie. Usilie. Usilie mwanangu.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo, tutapata na sisi riziki yetu. Usilie mama.
Kama nilivyokuambia, kesho kutwa mimi naenda nyumbani.
Acha uoga dogo. Yaani umetishwa kidogo tu, umeshajamba. Alafu mimi nawaza biashara tu na sio kulikimbia hili jiji. Dogo umekuwa muoga muoga sana.
Ila Musa, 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 nimekuita mara tatu. Endelea kung'ang'ania hili jiji. Mwenzio Mgaya tayari ameshapiga mshindo mwingine na tayari ameshaondoka. Sasa endelea kung'ang'ania hili jiji, pakija kunuka utakosa pa kukimbilia wewe.
Wasiwasi wako tu dogo, mimi sipo huko kabisa. Uoga wote wa nini? Endelea kula maisha. Kula maisha baba.
Ila kumbuka wahenga walisema kunguru muoga hukimbiza mbawa zake mwenyewe. Na vile vile waliozungumza haya maneno sio kwamba walikuwa hawana akili. Sawa? Ila wewe kujikuta na akili kupuuzia maneno ya wahenga, ila hakikisha tu ukikamatwa usije ukamtaja yoyote. Mimi ngoja nitetee maisha yangu. Sawa. Leo naniona mimi kama mjinga, ila ipo siku utakuja kunikumbuka. Na hichi ambacho nakwambia, ukikamatwa tusitajane kwa chochote kile.
Wasiwasi wako nini kijana? Nyumba nimekabidhiwa mimi na nimepangisha mimi. Wewe wakutafute kwa lipi? Acha uoga, kula maisha.
Vipi mami?
Safi mwanangu, vipi?
Safi.
Humu ndani kulikuwa hakukai watu eh?
Nilikuwa nakaa mwenyewe.
Mbona kuna vumbi hivi jamani? Ndio unashindwa kufanya usafi?
Ah, mimi nimechoka mama, kila siku kufanya fanya usafi.
We mtoto wewe, mbona unadeka sana? Au kwa kuwa uko peke yako?
Mimi naona bora nitafutie mfanyakazi tu.
Na mfanyakazi tena mwanangu? Haya baba, nitakutafutia. Unaenda wapi sasa hizi?
Ah, mimi naenda mizunguko yangu tu hapa.
Ah baba, nenda.
Pole.
Afande, kwa hili umenifurahisha. Yaani kitendo alichonifanyia huyo kijana sitakisahau. Yeye amejiona kwamba yeye ni mjanja wa mjini, si ndio? Yaani alijifanya kwamba yeye ni mgeni wa jiji. Nimepokea kwa wema. Nilichokivuna kwanza, katembea na mke wangu, sio neno. Kilichofuatia kibaya kibaya na kibaya zaidi, amenichukulia pesa shilingi milioni 50 taslimu. Ninachokuomba afande, sikufundishi kazi. Nisingependa kijana nimuone uraiani, ningependa apotelee huku huku. Yaani yasiishie hapa, yaende moja kwa moja mahakamani. Kwa hilo nitacheka na wewe.
Mzee Shah, unamaanisha nini kuzungumzia hivyo? Kwa sababu kama mtuhumiwa ameshtakiwa kwa kumpa mimba mwanafunzi, anatumiwa kwa wizi wa pesa, hapo kuna mjadala gani tena? Sitaki kusikia mjadala kuhusu rushwa. Mimi nachoomba sheria ichukue mkondo wake na mtuhumiwa tuhakikishe anafikishwa mahakamani. Sawa sawa?
Sawa sawa afande. Na ndicho kitu ambacho mimi nilikuwa nakisubiri kwa hamu sana. Na siku zote mzee Shah, yoyote anayefanya makosa basi sheria ishike mkondo wake. Si unanielewa? Na siku zote Waswahili wanasema apewe pole mwenye kilanga. Siku zote anaambiwa koma. Na huyu kijana inabidi aambiwe koma na mahakamani afike.
Action.
Mr. Kapongo, unaweza ukatusubiria hapo nje.
Afande.
Kisha huyu aliyeibiwa pesa nimfungulie faili lake hapa na nimpe RB namba, kwa sababu kesi imeongezeka. Kwa hii faili tunaliambatanisha, hatutaki kurazaraza kesi. Lazima tuhakikishe faili linakamilika na tunaunganisha, tunampeleka nalo mahakamani. Sawa sawa?
Sawa afande. Mimi nipo nje hapa. Mzee Shah, nakusubiri nje hapa.
Jackson.
Nili. Hivi ni wewe? Come. Nili. Vipi za miaka mingi?
Za miaka Jackson ni nzuri. Sijui kwako wewe.
Nili. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa kunipa uhai na pumzi. Vipi kuhusiana na mtoto wetu? Anaendeleaje? Ni mzima? Yupo hai?
Mtoto wetu wa jambo. Na anaendelea vizuri tu.
Sasa kama ni mzima, unalia nini sasa?
Hatujaonana miaka mingi sana. Ni muda mrefu nimetamani kuonana na wewe, lakini hatimaye leo tumekutana mimi na wewe. Nimetoka jana tu kukumbuka jana na kuomba, hatimaye leo Mungu amenijibu maombi yangu. Afadhali tumekutana Jackson, maana nina mengi mno, nina mengi mno ya kuongea na wewe.
Basi usilie Nili. Ni harakati tu za maisha. Na Mungu akipanga jambo lake huwaga hawezi kukuepesha tena. Mimi nashukuru kwa kuwa tumekutana pamoja. Labda nikuulize tu, kulikoni hapa kituoni kwa sasa? Kuna tatizo lolote?
Hapa kituoni kuna mtu wangu ambaye nimekuja kumuona.
Mr. Kapongo, samahani kidogo.
Nakuja.
Niacheni, niache, niacheni, niache, sitaki ushauri wa mtu, mniache mwenyewe tu.
Asante Mungu, natumai hili litaisha kwa haraka sana. Mungu naomba unisaidie.
Naona Kidogo ulikuwa unajaribu kuongea pale na mamake na mtumiwa.
Usiniambie kama hiyo ni mamake na mtumiwa.
Yule mama ndo alijitambulisha kwamba ni mamake na mtumiwa. Kenya. Si nilikwambia yuko hapo nje anasubiri hapo.
Afande, ina maana Kiumba ni mtoto wangu, si ndio?
Unamaanisha nini ukiongea hivyo?
Afande, samahani, Mzee Shah, naomba tuzungumze mara moja. Njoo. Tunakuja afande. Njoo mzee.
Yaani huwezi amini. Ndio hivyo ndugu yangu nakwambia. Yaani baada ya miaka mingi hatimaye leo nimekuja kuonana na Baba Kiumbani. Ni sawa, ila angalau tumekutana wakati wa matatizo. Lakini najua wakati huu wa matatizo yawezekana hata mwanangu akapata msaada mkubwa sana. Hapana. Hajajua kama ni mwanendo aliokamatwa. Ila nataka nikitoka tu hapa nikamshirikishe hili jambo kwa kweli, nimwambie kwamba Kiumbani amekamatwa ili nipate msaada. Yaani siwezi amini. Kweli nimeamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sawa ndugu yangu, ndio maana nikasema nikupe taarifa. Haya, nashukuru. Sawa. Hatimaye.
What a well-timed tackle. Well intercepted.
Kaba Messi.
He showed a bit too much to the opposition there. He's cut it back inside. Is this a goal? Oh, the keeper was well beaten.
Huwa anakosaje huyu? Tondoke, tondoke.
Gundogan. Here's Gundogan. Simply no messing about there. Clean finish.
Hey.
Eh?
Refa.
Look wewe.
Na?
Si unatakiwa kuwa chuo saizi? Mbona unacheza game?
Mangu baba, nimalizie kucheza basi.
Umalizie kucheza wakati unatakiwa uwe chuo saizi asubuhi.
Sasa mama, wewe mwenyewe unafahamu kwamba sijaenda chuo muda mrefu. Aya, natoka hapa naenda kumueleza nini lecture? Ni bora wewe mtu mzima unaweza kujielezea.
Wewe Lock wewe. Na utu uzima wako wote huo, hujui kujielezea chuo kweli wewe? Mwanangu, una nini wewe?
Ah, bado mtoto bwana.
Sasa sikia, naenda kujiandaa. Umenielewa? Nirudi nikute haujajiandaa.
Basi ngoja nimalizie kucheza.
Naomba kajiandae tuondoke chuo.
Ah. Sasa ni mama Samia, mimi naenda kujielezea nini pale? Ah. Pengine. Unasababisha tunajifunga.
Shemeji, mi naomba utusamehe sana, mi pamoja na watoto wangu. Najua tumekukosea pakubwa na umekuwa karibu na sisi, lakini sisi tumekuwa tukikupuuza. Lakini katika kipindi hiki kigumu bado umeendelea kutubeba. Kwa hiyo shemeji yangu, kwanza nikushukuru sana kwa kutupokea na vile vile nikuombe sana samahani pale tulipokukwaza. Sisi ni binadamu, hatujakamilika, tunaombewa makosa. Kwa hiyo ninaomba tusamehe. Hawa watoto ni sawa na watoto wako.
Shemeji yangu, wala haina sababu ya kusema samahani, kwa kuwa tu wewe ni sehemu ya familia yangu. Kingu, Mpinga, jisikieni uhuru, hapa ni nyumbani kwenu. Yaani mimi mnavyoniona na baba yenu ni marafiki sana, na urafiki wetu umepitiliza, tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo nyinyi mnapokuwa hapa, yani jisikieni kabisa mpo nyumbani, sio sehemu kusema samahani baba tusamee. Hapana, yalishapita. Sisi ni binadamu na siku zote binadamu tumeumbiwa makosa, na yoyote anayetambua kosa lake na akasema samahani, basi anapaswa kuambiwa nimekusamehe, na mimi nilishawasameheni. Kwa hiyo jisikieni huru.
Si kama mnanielewa.
Sawa ba mdogo, kikweli tunashukuru sana. Wewe ni mtu wa tofauti, maana umeweza kutujali katika kipindi hiki cha shida. Kiukweli ba mdogo, kwa tulipokukosea tunaomba samahani sana na tunashukuru kwa hiki hapa ba mdogo.
Ba mdogo, nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu uendelee kuwa na roho hiyo hiyo. Unajua siku zote mwanadamu anapopata kitu huwa anasahau kwamba kuna kupoteza.
Hiyo ndio ni shaka wanangu. Nyinyi ni watoto wangu kabisa. Tena mmekuja kipindi kizuri, mtaishi hapa kama mlivyomuona yule dada yenu. Yule ni mtoto wangu kabisa. Kwa hiyo mtakuwepo naye hapa, kwa sababu maelekezo yote nishampatia. Ila kuna kitu mmezungumza kuhusiana na huyu jamaa ambaye amewatapeli. Mlisema anaitwa nani vile?
Anaitwa Kaju.
Kaju. Huyu Kaju huyu mimi ndo nataka nidili naye sasa, kwa sababu haiwezekani kuwafanya nyinyi kuonekana ni wajinga. Awapangishe nyumba kwa miezi miwili kwa milioni 80. Nadhani nataka kulichezea hili jiji, ila huu mti alioupanda ni mti wa miba, hata ngedere hawezi kuupanda. Nitapambana naye, nitahakikisha nampeleka katika vyombo vya sheria na haki yenu mtaipata. Sijui kama mnanielewa. Sasa nyie kaeni hapa, kuweni na amani. Kila kitu chochote mnachokitaka mtakula, si naelewa eh? Kuna vinywaji kwenye friji pale mtakunywa. Kwa hiyo ondoeni hofu kwenye hilo. Ila kwa sasa hivi niacheni kwanza, niende nikamfuatilie huyo wa kujiita yeye Kaju. Kama yeye ni Kaju, tutakuwa tumuita Kajiuzeni.
Jackson, kama nilivyokuambia hapo awali, huyu aliyokuwemo humu ndani ni damu yako. Hivyo basi, tafadhali, tafadhali sana na kuomba tumtoe humu ndani. Humu ndani sio sehemu nzuri. Alafu hayo mengine yote yatazungumzika tukiwa nyumbani.
Nili, yaani sijui nianzie wapi kuzungumza na sijui nani wa kumlaumu. Kumtoa Kiumba ndani sio tatizo. Tatizo lilokuwepo hapa, Kesta mimi ni mtoto wangu, na Kiumbani amempa mimba dada yake, na isitoshe mzee Shah pia ni rafiki yangu. Kiumbani anakabiliwa na mashtaka mengi sana, yaani mtu mmoja lakini ametenda makosa mengi.
Katika hili mimi nakuachia wewe Jackson. Hata hivyo namshukuru sana Mungu wangu, ametukutanisha sehemu sahihi kabisa, kwa sababu sijui leo hii mwanangu Kiumbani angekuwa ameenda kufanya hii tukio kwenye familia ya mtu mwingine ingekuwaje? Sijui mwanangu angepotelea wapi. Ninachoomba tu, naomba sana, ongea na rafiki yako, haya yazungumzike, twende tukamalize nyumbani. Jackson, hii sehemu sio nzuri, sio nzuri kabisa kwa kijana wako.
Nili, sio nyepesi kama unavyofikiria. Mzee Shah kapoteza pesa yake kubwa kama milioni 50. Pia aibu aliyoifanya mwanangu Kiumbani kwa mzee Shah sijui naiweka wapi. Kiumbani amediriki kutembea na mke wa mzee Shah. Unafikiri mzee Shah anamwambia nini mpaka anielewe ili aweze kufuta hii kesi? Lakini kwa kuwa mzee Shah ni rafiki yangu na mzee Shah naamini anaweza akanielewa, nitajaribu kumwangukia, nimwombe kwenye ili ajaribu kufuta kesi. Alafu haya mambo kama tutafanikiwa kumtoa Kiumbani hapa, Itabidi twende nyumbani tukae tulizungumze kwa kina.
Kikubwa ni sisi tu kushirikiana, tusiangalie tulipodondokea. Hebu tuangalie hapa ambapo tumejikwaa. Unajua kuna wakati mwingine mpaka najiuliza mara mbili mbili, hivi haya yote yanomkuta Kiumbani au ni sijui ni kwa sababu hakupata malezi ya pande zote mbili? Unajua kuna kipindi nafikiria ni
Nili, hebu tusiongee mengi, ngoja tufunike kombe ili mwanaalamu apite. Kila upande yatupasa tujiulize mara mbili kama tungeweza kuishi pamoja na kumlea mtoto wetu. Sijui kama angetokea haya yote. Kama nilivyokuambia, tukakae nyumbani tuzungumze, mimi na wewe, tujue jinsi gani ya kumsaidia mtoto wetu.
Bwana Kapongo, hebu usijaribu kunilazimisha kuamini kitu na kukielewa kitu ambacho hakiaminiki wala hakieleweki. Wewe rafiki yangu mkubwa sana, tena zaidi ya ndugu, lakini katika uchunguzi wangu inaonyesha kabisa kwamba una pande mbili. Kuna kidonge fulani kinaitwa tetracycline, nyekundu na manjano, ndivyo ilivyo ndugu yangu. Una tabia yako moja kwamba zuri letu wote, baya langu mwenyewe. Mke wangu mke wetu, mke wako shemeji yangu, si ndio? Namaanisha kwamba kinapotokea cha kunidhuru, cha kukudhuru, yani umenitunza sana hospitalini. Pamoja na kuwa nilikuwa nimezidiwa, lakini nina kumbukumbu niliyasikia kwa mbali. Baada ya daktari kukupa majibu ya binti yako kwamba ni mjamzito, uliondoka na kunikimbia. Tena daktari alikurudisha ukiwa mlangoni. Eh bwana, njoo nikupe habari za mzee Shah. Ukamjibu kabisa kwa mdomo wako kwamba sasa hivi nina habari na mambo yangu. Sasa leo hii unakuja kabisa unathubutu kwamba ndugu yangu sikuelewi.
Unajua mzee Shah, hivi vitu ni vitu vya kusikitisha sana. Ukiwa kama mwanadamu yoyote ambaye umeumbwa na Mwenyezi Mungu, ukapewa akili, ukapewa nguvu na fikra, kuna wakati unafikia stage unajuta, na utajuta kwa vitu vingi sana. Unajua, kutokana na maisha ya sisi tuliopita, au mimi binafsi nijiongelee, unajua paka nakutoa pale nje, huwezi amini ndugu yangu, huwezi amini rafiki yangu. Nishakukupa story kuhusiana na Nili.
Ndio.
Sasa Nili nilikutana naye pale nje kituo cha polisi. Alafu Nili ndio mwenye mtoto wa yule ambaye tumemweka ndani, nikiwa na maana Qumban. Qumban ni mtoto wangu mimi, ni damu yangu. Sasa hebu tazama mzee Shah, makosa aliyokutendea, makosa aliyonitendea, sijui tunafanyaje. Na ndio maana nikakwambia mzee Shah, rafiki yangu, nakuomba tujaribu kusitisha hii kesi, tuibadilishe, tuitoe pale ilipo, tuilete kifamilia, tuilete kifriend, you and me, tuzungumze.
Pazuri hapo. Umekuja vizuri.
Kwa hiyo Kiumbani ni kijana wako. Mimi kilichoniathiri mimi kuibiwa pesa zangu zaidi ya milioni 50 na kutumiwa mke wangu ndani katika nyumba yangu iliyojenga, kitanda nilichonunua, kitanda, mashuka, eh? Kwa maana kwamba yani aliyemchukua mke wangu bado nimemlipa mahari ya kuniolea mke, si ndio? Sasa sikiza, na wewe una mkeo na mimi vijana wa kiume nao, tukubaliane. Ukitaka watu twende sawa, na wewe umlete mkeo alale na mmoja wa vijana wangu, ndio mambo yalingane.